هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: Swib'ghatallah ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika darsa ya tatu katika mfululizo wa darsa za tafsiri za aya, ikiwa aya ya pili baada ya bismillahi tunayoifasiri ni hii aya niliyoisoma ambayo yatuambia sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Katika darsa mbili zilizopita tulizungumzia nukta ya nafasi ya hii aya iko wapi, tukaona iko katika Suratul Baqara. Tarjuma za mashekhe wetu huku za Kiswahili tukazisikia kwa ufupi, tafsiri ya mufradati ya hizi aya na tafsiri ijmali ya aya hii. Kitu kilichobakia cha mwisho ambao ndio muhimu na ndio malengo makubwa ya Qur'ani ni atadabbur, ni kuzingatia, ni kusoma na kutukua madarasa. Na nukta hii ndio ambayo twahatimisha nayo katika hizi darsa za mwisho, ni ad-durusu wal-ibaru al-mustafada min al-aya. Ni masomo gani na mambo gani yanayostahiki kuzingatiwa kutokamana na aya hii? Ili tupate jibu la swali hili, napenda tufuatane katika nukta zitakazo kufuatilia. Kitu cha kwanza ambacho twakifahamu katika aya hii, kama wanavyotuambia baadhi ya maulamai wa tafsiri, ni kwamba aya hii itukuzie kitu kinaitwa al-amru bitakhalli an kulli sibghat al-unsuriya wat-taifiyya wadhatiya wa ghairiha wal-ittijah nahwa sibghatillah. Aya yatuamrisha sisi tuwatane, tuitenge, tuepuke rangi zote, mapambo yote, mila zote ambazo ni za kiukabila, ni za kimadhehebu, ni za kibinafsi, ni za kiutaifa, eleza zote, na tuelekee kwenye rangi moja peke yake na kwenye sibgha moja peke yake, nayo ni sibghat Allah. Na ndio baadhi ya mufassirina wakawa watuambia sisi kwamba lile neno sibghat Allah, yani ataka kutuambia iltazimu tamassaku bihadhihi sibgha, jilazimisheni na shikamaneni na rangi hii, rangi ya Uislamu, rangi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rangi nyingine zote zitatubabaisha na zitatupoteza na zitatugawanya na zitatupeleka sisi katika mielekeo tofauti tofauti. Al-Allama Ayatullah Al-Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri yake ya Al-Amthal asema, ma ajmala ta'biri sibgha, ni uzuri uloe wa ibara hii ya rangi. Wama arwa'a hadhihi ad-da'wati ila al-istibaghi bisibghati llah, ni uzuri mkubwa sana wa ulinganizi hunu unaotulingania sisi twende kushikamana na kwenda kuipaka kwa lugha nyingine rangi ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni rangi haikubali rangi za kikabila, ambayo ni rangi haikubali ubaguzi wa kitaifa, ambayo ni rangi haikubali kupewa rangi. Ni rangi ambayo ndani yake haina rangi, haina mizizi ya kuwagawanya watu, haina mizizi ya kuwatenga watu, bali ni rangi ambayo tutahiru linsana, inamtahirisha mwanadamu na kila mapaku na mapambo anayoibandika ya juu na kumbakisha na pambo alolomuumba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni somo la kwanza ambalo twafaidika nalo kutoka katika aya kama hii, na ndio Mwenyezi Mungu akawa akataa mwito ule katika Suratul Baqara walikuwa wakiutoa Bani Israila, wakiutoa Ahli Kitab kwamba mkitaka kuokoka tasabaghu bisibghatina, jipakeni rangi yetu. Na wale watuambia tasabaghu bisibghatina, jipakeni. Mwenyezi Mungu anambia wataneni na rangi zote hizi zimezopotoshwa, kwani hii rangi ambayo imekusanya mitume wote kutoka Nabii Allahi Adam na manabii wote kutoka Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio utaona kama makumbuka mwanzo wa aya nilipokuwa nawaambia tukizisoma zile aya zilizoizunguka aya hii, kabla yaambiwa qalu kunu hudan au nasara tahtadu, kwani Mayahudi au kuwa ni Manaswara au kuwa ni sijui nani ndio mtaongoka. Mwenyezi Mungu anambia kul bal millata Ibrahima hanifa, bali ni mila ya Nabii Allah Ibrahim. Na mila ya Nabii Allah Ibrahim ni ile qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim. Sibgha hii inaozungumzwa katika aya hii ni yale mafundisho, ni zile itikadi, ni zile imani ambazo mitumi wote wamekuya nayo. Na hii ndio sibgha twaweza kuiita asibgha alalamia, inaokutanganya ulimwengu wote, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dini aliyoitwa nayo ni dini ya ulimwengu mzima, haina kabila, haina taifa, haina rangi, haina lugha ya aina yoyote. Na ndio baada ya kufahamu darasa hili tutaongeza darasa la pili, ndio utaona ili sibgha, rangi hii au pambo hili au dini hii iwe itakuwa ni ya kutanganya ulimwengu mzima, yahitaji misingi miwili muhimu ambayo baadhi ya wanazuoni wameashiria na wengine wamefasiri hivyo. Msingi wa kwanza ni al-aqlania, watuambia ni dini inaooana na akili, ni dini inayotembea na misingi iliyosalimika ya akili, ni dini inayojengwa katika dalili zilizo sahihi za kiakili. Kila akili ya mwanadamu yaikubali. Sawa akili ile iwe ni ya Mwafrika, iwe ni ya Mwarabu, iwe ni ya Muhindi, iwe ni ya Mzungu, iwe ni ya atakayekuwa, akili ni akili katika misingi yake iliyosalimika. Na ndio utaona yakaririka katika Qur'ani neno al-haq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, imewailieni nyinyi haki kutoka kwa Mola wenu. Haki ni nini? Ni kila kitu kinaokwenda sambamba na hali halisi ilivyo na hali ya akili iliyosalimika ilivyo. Katika aya nyingine Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu atuambia inna arsalnaka bilhaq, sisi tumekutumiliza wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumbe wa haq. Kwa hivyo alislamu huwa alhaq wa dinullahi huwa alhaq, na hii ndio sibgha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiungo cha pili wanatuambia ni mulaamatuha au mulaamatu asibgha, yani lilfitrati linsania, ili sibgha hii au rangi hii au pambo hili liwe litakuwa la ulimwengu mzima, ni kule kuoana kwake na kukubaliana kwake na maumbile ya mwanadamu na kukidhi mahitaji ya maumbile haya ambao Mwenyezi Mungu ndio sifa aloisifu nayo dini hii. Akatwambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, haya ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu ambao amewaumba watu juu ya maumbile haya, na dini imekuwa kuitika mahitaji ya maumbile haya. Kinachokubaliana na maumbile haya chakubaliwa na dini, kinachokataliwa na maumbile haya hakikubaliwi na dini. Na ndio utakuta baadhi ya wanazuoni wamelifasiri neno sibghat Allah kwa maana ya fitrat Allah, dini inaooana na maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sasa dini ikiwa na sifa hizi mbili, kuoana na maumbile ya mwanadamu na kwenda kwa misingi ya kiakili, sio misingi ya kitaifa wala misingi ya kabila fulani wala misingi ya watu fulani, bali ni misingi ya akili ya mwanadamu. Hiyo ni dini ndio inaopasa peke yake kuwa ndio rangi ya kutanganya watu wote. Naam, hii ndio risala ya Mwenyezi Mungu ya mwisho alowataka watu waingie chini ya mwavuli wake. Na nukta nyingine ambayo ndio ya kimsingi nataka kuhatimishia nayo hili darasa ni al-i'tizazu bil hawiya. Katika masomo muhimu tunayoyapata hapa ni kitu kinachoitwa katika lugha ya leo utambulisho. Kila mtu ana utambulisho wake wa kibinafsi, ana na utambulisho wake wa kijamii, ana na utambulisho wake wa kiutaifa. Kisha kuna na utambulisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio tupata tafsiri nyingine ambazo wanazuoni wote hawakuzishiria. Wengine wamefasiri sibgha kwa maana ya rangi, wengine wamefasiri sibgha kwa maana ya pambo, kwa maana ya dini, lakini kuna na rai ya fasiri sibgha kwa maana ya hawiya, identity kwa lugha ya Kiingereza, utambulisho. Na aya ya tutaka sisi tulokubali dini hii, tulokubali ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tuwe ni watu tutajivunia na utambulisho huu wa kuitwa sisi Waislamu. Ile unayonena ana Muslim, mimi ni Muislamu. Na minal asaf utambulisho huu leo umekuwa wapotezwa katika migawanyiko ya kimadhehebu, katika migawanyiko ya kikabila, katika migawanyiko ya kiutaifa, katika migawanyiko mpaka ya kimii na ya kimitaa na ya kitabaka. Twa mashujaa zaidi leo kuonesha intimai yetu na i'tizazi yetu, kujivunia mimi ni Mswahili, mimi ni kabila fulani, mimi ni mtu wa mji fulani, mimi ni kina fulani, mimi ni taifa fulani, kuliko kuwa na ihtimam na i'tizaz na hawiya yetu inayotukusanya nayo ni alhawiya alislamia. Ndio somo muhimu ambalo twalipata katika aya hii ni masala wanatuambia wanazuoni kukiri kwetu. Unaponena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba wewe ushakuwa Muislamu na wewe wauamini Uislamu ndio dini yako na Mungu ndiye Mungu wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndiye mtumi wako na Al-Qur'ani ndiyo kitabu chako. Hakuna kitu kingine ambacho kwamba kitakuwa na aula zaidi kuliko hizi. Naam, siko kwenye kunena kwamba Uislamu wakataza mtu kujifakhiri kwa kabila lake. Siko kwenye kuzungumza kwamba Uislamu watunyima nafasi ya kujifakhiri na mataifa yetu na mii yetu na makabila yetu na koo zetu na mambo mengine au madhhabi yetu. La, kila mtu ana madhhabi yake, wala haliwezekani kwa sasa maadamu hakuna maasum kunena kwamba hakutokuwa na madhhabi kama watu wengi wanavyozungumza kwa kutolielewa pengine neno hili kwamba mimi sina madhhabi, nafuata Qur'ani na Sunna.
Tabani waifuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa nani? Ikiwa ni ufahamu wako mwenyewe binafsi, yani ushafika mujtahidi, ushakuwa na madhahabi yako. Ikiwa si ufahamu wako, wafuata kwa ufahamu wa mwingine, na hono ufahamu wa mwingine ndio tunaua mkuu wa madhahabi. Uislamu hauko kwenye kutukanya zitu kama hizi, kuwa na intimaat far'iyya, tuwe na kujitegemeza katika matawi haya, mimi ni kina fulani. Hata masala ya kabila Mwenyezi Mungu ametuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Yeye Mwenyezi Mungu atuambia sisi ndio tumewaumba muwe wanaume na muwe wanawake, na tukawaumba nyinyi makabila tofauti tofauti, na tukawaumba nyinyi mataifa tofauti. Lakini hii ni miavuli, ikisihi niite miavuli, au tukitaka kutumia mustalah wa Qur'ani, hizi ni rangi au haya ni mapambo yatumikia malengo madogo madogo katika kuendesha maisha yenu, litaarafu, mupate kujuana. Lakini tunapokuja katika malengo makubwa ya mapambano katika maisha yetu, tunapokuja katika malengo makubwa ya kujenga umma wetu, tunapokuja katika malengo makubwa ya kujikomboa sisi katika nyonyoro tulizotiwa na kutaka kupata haki zetu, hii miavuli haitufikishi mahali. Haitufikishi mahali. Tukitaka kutembea kwa mwavuli wa kikabila, hilo ni dau la mao ambalo litatuzamisha ndiani. Tutasafiri kwa muda fulani, tutakwenda kudidimia. Tukitaka kusafiri kwa mwavuli wa kiutaifa, hilo ni dau litatuvusha kwa muda fulani, lakini mwisho litakwenda kutuzamisha. Tukitaka kusafiri kwa dau la kimadhehebu peke yake, kila mtu ajikomboe yeye tu na madhahabi yake, hilo ni dau halitufikishi mahali. Bali zaidi ya hapo, yakitumika makosa madau haya, rangi hizi, mapambo haya, yatazidi kukitisha mgawanyiko na mpasuko katika jamii, kama hali leo tunayoiona katika jamii zetu. Sote twaona unyanyasaji, sote twaona maonevu, lakini suala la kimsingi ni dau lipi litatusafirisha, ni pambo lipi litatukusanya, ni mwavuli gani tutatembea nao. Sibghatallah, rangi ni ya Mwenyezi Mungu, pambo ni la Mwenyezi Mungu, hawia, utambulisho bora wenu nyinyi ni wa Mwenyezi Mungu, nyinyi munene sisi ni Waislamu. Na hapa patanitukua mimi sasa kwenye darsa ya pili au ya tatu katika mada yangu ambayo ndio ya mwisho nitaka nihatimishe nayo, na nitaigusia inshallah darasa nyingine tutakuja kukamilisha. Masala ya kimsingi tunayoyasoma katika aya hii ni masala ya alhawiyatul islamia, utambulisho wa Kiislamu. Vipi wataka ujengwe utambulisho huu, na vipi wataka ulindwe, na vipi wabomolewa, na ni mambo gani yayabomoa utambulisho huu, na vipi tutaweza kuuregesha katika maisha yetu ili tuwe twaweza zaidi kutembea kwa jina la Uislamu kuliko kutembea kwa jina la ukabila au kwa jina la kimaeneo au kwa jina la kiutaifa au kwa jina la kimadhahabi. Hizi zote haziwezi kutusaidia ikiwa hatutorudi kwenye hali hii. Leo tukisoma ulimwengu, ndugu zangu wapendwa, kila watu warudia kutengeneza utambulisho wao. Angaliani vizuri, harakati za ulimwengu zote ziko kwenye i'adatu nadhar fil hawiya. Kila mmoja yuwarudia hawia yake. Hii ni nukta nataka muiweke. Nukta ya pili, na ukiusoma ulimwengu, kila mtu amekuja kukiri na kukubali kwamba ule utambulisho ulokuweko finyo hauwezi kuwatayarisha watu kuingia katika mapambano. Watu wajaribu kutengeneza utambulisho mpana zaidi. Mfano bora ambao mwauona mbele ya macho yenu leo itukueni Europe, nchi za Ulaya. Ilikuwa kila mmoja atembea kwa utambulisho wa nchi yake. Leo kulikuwa kuna Wafaransa, kuna Waingereza, kuna Wataliani, kuna Wajerumani. Endelea sasa dola zote za Ulaya.
Na ni dola zimeendelea, na ni dola ziko na nguvu za kiuchumi, nguvu za kisiasa, nguvu za kielimu na kadhalika. Lakini wamekuja kuona kwamba changamoto zilizoko ulimwenguni, Mfaransa hawezi kutoka yeye kwa Ufaransa peke yake, yani kwa hawia ya Ufaransa, utambulisho huu wa Kifaransa haumtoshi. Mtaliani leo hawezi kutoka kwa utambulisho huu wa Utaliani peke yake uweze kumfanya yeye akabiliane na changamoto za ulimwengu. Leo wamekuja na fikra ya umoja wa Ulaya. Huku kwetu twaona fikra ingawa haijaiva hivyo, kuna umoja wa East Africa, ni katika kupanua utambulisho. Leo twaona tuna umoja wazungumziwa wa Afrika mzima, tuna umoja kule upande mwingine, na kila siku wakuta katika ulimwengu kuanzishwa zile wanazoziita takatulatun siasia, miundo ya kisiasa inaokusanya mingine dola 3, mingine dola 5, mingine dola 10, nyingine mpaka zaidi ya 10. Hizi zote moja katika kinachotafutwa ni nini? Tausiul hawiya, ni kupanua utambulisho. Katika mapanuzi yale twakusanya wengi, twaita nguvu nyingi, twajikita zaidi katika kukabiliana na twafupisha uadui wa wale walioko karibu na sisi, ambao kinyumechi sasa ukija katika ulimwengu wa Kiislamu, sisi tuko katika tadhiqul hawiya. Watu ulimwenguni wako katika tausiul hawiya, kupanua utambulisho. Sisi tuko kwenye kuufumba. Kila tukiamka asubuhi twakigawanya kilichogawanywa. Kila tukipambauka twaendelea kupigana mafungu zaidi. Filhali hakuna taifa, hakuna umma duniani wenye utambulisho mpana unaovuka mipaka ya kijiografia, unaovuka mipaka ya kilugha, unaovuka mipaka ya kikabila, unaovuka mipaka ya kitaifa, unaovuka mipaka ya kimila na desturi, unaovuka endelea. Hakuna duniani hawia utambulisho kama utambulisho wa Uislamu. Lau hautoengezwa kitu baada ya Uislamu, na lau hautoingiliwa ndani, hawa mba Turki, hawa mba Irani, hawa mba Arabu, hawa mba Afrika, twaigawanya hawia. Tukiongeza sasa hawa madhhabi fulani, hawa madhhabi fulani, twagawanya. Na katika kila madhhabi sasa kumekuwa na mirengo, hawa ni mutashaddiduna, hawa ni munfatihuna, hawa sijui wana siasa kali, hawa sijui ni kadha. Utakuta kila asubuhi twagawanya katika kipindi Waislamu wapigana, ulimwengu wapigana kupanua utambulisho wao. Sasa hapa ndipo Mwenyezi Mungu ameupanua utambulisho wake. Atuambia sisi, nyinyi utambulisho wenu haukomi kwa Mtume Muhammad. Rudieni aya kwa uzuri sana. Amanna billah, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu amekusanya wama utia fulani wa fulani, amekutana wama utia Musa wa Isa wa nabiyuna, wote. Kila tukiweza kupanua utambulisho wetu, ndio kila sisi twajipa nguvu zaidi, twakita zaidi, twapunguza maadui wa ndani, twabaki kukabiliana na adui wengine. Na ndilo hili Mwenyezi Mungu analotuambia sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha. Jilazimisheni na rangi hii jamani, jilazimisheni na pambo hili, na hakuna rangi bora na hakuna pambo bora na hakuna utambulisho bora kama utambulisho aliowataulia Mwenyezi Mungu ambao samakum muslimin, kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim aliwaamkua nyinyi Waislamu peke yake. Hiki ndiko kitu tunataka tuzingatie, na insha Allahu Taala nitakoma hapa, nitafunga katika darsa ya mwisho itakayokufuatia kuzungumzia mambo yanayohatarisha utambulisho huu wa Kiislamu mpana sibghatallah, na ni yapi yataboresha na ni vipi tutaweza kujenga taifa kubwa zaidi na pana zaidi. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.